So nataka niwakaribishe sana. Tumeongea na hawa watu jana kutoka juzi, nikiwaelezea kwamba kuna wageni watakuja na wageni watakuja na ujumbe fulani. Ujumbe kwamba hii NGCDF, hizi pesa zetu tumekuwa tukipata through NGCDF. Kuna ile ya women rep, ile pia wanapatanga, wanatusaidia. Nafikiri juzi women rep wetu alikuwa na launch kazi yake huko Bomet. Kuna pesa tena inaitwa Senate Oversight Fund. Hiyo pesa itakuja kusaidia senator ndio aangalie kazi yake ya county, sababu labda tunasema county haifanyi vizuri na labda pesa hakuwa nayo ya kutumia kuangalia. So lengo la hii mkutano leo ni kwamba tunataka kuweka hizo items tatu, NGCDF, NGAAF na hii ya Senate Fund, ndio sasa tuweke kwa katiba. Maana mnaona pesa saa zingine zinachelewa kufika. Hata saa hii hatujapata pesa ya school fees, pesa yote haijakuja, na sababu ya kuchelewa kwa hiyo pesa ni maneno ya kotini tu. Kuna watu wanaenda kotini wanasema NGCDF haifai itumike, ikuje mpaka ground. Lakini tuliamua kwamba tukasema ndio hii maneno yote iishe, wacha tuweke hizi items tatu, tuweke kwa katiba. Maelezo kamili nafikiri wageni wetu kutoka Nairobi watatuelezea. Na tuwe ni makini sababu tunataka decision ile tutafanya leo itaamua sasa future ya watoto wetu itakuwaje. Kitambo nikisoma NGCDF haikuwa. So vile tulikuwa tunalipa pesa ya school fees, vile tulikuwa tunalipa pesa ya kujenga mashule, committee ile ya shule, hao ndio walikuwa wanazunguka wakiokota pesa. Kama wakipata huna pesa, walikuwa wanaenda na ng'ombe ama waende na kuku. So tulipata bahati wakati NGCDF ilikuja, ndio sasa tukatumia hiyo pesa yote kujenga madarasa, kusomesha watoto na hiyo maneno yote. So hii pesa ikienda, mjue sasa bado committee watarudi kwenu sababu tunataka kujenga madarasa, tunataka watoto wasome. So the only source mahali tutapata pesa ni wazazi, na tutakuja wanachukua ng'ombe, alafu wanaenda wauze, ndio pesa ya kujenga madarasa ipatikane. So ile decision tutafanya leo hapa itakuwa muhimu sana. Tangu hii NGCDF, hii pesa ya CDF ikuje, nafikiri mnaona kazi mzuri imekuwa ikifanyika. Ukilinganisha siku za siku hizi na za zamani, tulikuwa na shida sana kwa kutengeneza madarasa. Kama mnajua, kila shule saa hii, kila shule hapa Bomet Central kuna at least kazi inaendelea. Tunajenga madarasa ama ile facility ingine labda shule ilikuwa inafaa, inataka kujengwa. So nafikiri hawa watatuelezea, kuna forms wako nazo. Tutakuja tuangalie, watuelezee, alafu hizo forms tukipewa, tuseme sote pesa za CDF haziendi mahali, ama namna gani? Labda kwa manufaa ya hawa, nimeona wamama wazee na wale wazee labda hawajaelewa. Nataka kusema kidogo tu kwa Kipsigis. Amache amwa kongoi en chitugul nekakoit yu. Bani kabwa bichu, ko kabwa banda nekararan. Kanyokotebok kole kilyoe CDF, takebakach CDF kobur kou kit kou, anan kiiste CDF ichu kostokei asikotech sukulisiek. Ko kimache kikoin cooperation bichu. Maswali chemiten formishek chun tinye, kemoche keansweren. Ele kianswerendoi kemoche keansweren kemwa kele CDF komabendi ui. Anan nee? Rabinik chuto mokonok kobwa sukulisiek kopchei school fees. Chuto moku kobwa kila sukul. Ko ngot oyan ole koba CDF, onai ole maobotuitosi en yoton. Manoto? So ko amache kiyonchine tugul kele CDF komabendi ui. Anan nee? Kinamdoige CDF is? So kongoi mising. Sababu ya wakati na unajua hawa bado wanaenda mbali na mvua. Nataka kupatia program Abdi. Nafikiri utaintroduce watu wako. Hata mimi nilifanya makosa. Nilianza kuongea, kuna watu wangu wa CDF. Labda baadaye ukimaliza kuongea basi.